Karibu katika jina la Yesu Kristo.
Niko na maneno mawili ambayo nataka ukaweze kujua majira haya katika maisha yako kama mwanadamu. Kuna maneno mawili ambayo haifai ukaweza kuruhusu adui ajue, hata kama uko nayo ama uko ndani yake, lakini usiruhusu adui ajue ya kwamba uko ndani ya maneno haya. Akishajua ya kwamba uko ndani ya haya maneno mawili, mpendwa, upende usipende, adui atakushinda vita. Tuangalie kitabu cha Samueli wa pili mlango ule wa 17 kuanzia penyewe. Maandiko yanasema, zaidi ya hayo Ahitofeli alimwambia Absalom, niruhusu nichague watu 12,000 niondoke na kumfuata Daudi leo usiku. Nitamshambulia akiwa amechoka na amevunjika moyo. Ahitofeli alikuwa ni mfuasi wa Daudi, na Ahitofeli akaacha Daudi akaenda kumuunga mkono mtoto wa Daudi ambaye anaitwa Absalom. Ahitofeli akaweza kuwa mshauri mkuu wa Absalom ili kumpinga Daudi babaye Absalom. Na wakati alienda kwa Absalom, Absalom alikuwa anajua wazi ya kwamba Ahitofeli ana umaarufu na ana uzoefu wa vita. Akamkaribisha na akamfanya kuwa mkuu wake ambaye ni advisor wake wa kuweza kumpa advice ya kupinga baba yake. Naye siku moja akaweza kuambia Absalom, na wakati ule anamuita mfalme, anaita Absalom, mfalme, nipe ruhusa. Akasema, nipe ruhusa nitengeneze watu wanajeshi 12,000 nimfuate Daudi, kwa sababu saa hizi amechoka na amevunjika moyo. Hayo ndio mambo mawili ambayo natakiwa ujue. Adui asigundue siku moja ya kwamba umechoka na umevunjika moyo. Katika mambo mawili haya, adui akishagundua ya kwamba wewe umechoka, atakuja akiwa na ujasiri wote. Akishagundua ya kwamba umevunjika moyo, mpendwa, adui atakuwa na nguvu nyingi sana. Nataka kuambia mtu wa Mungu ya kwamba vita tunavyopigana si vita vyetu. Maandiko yanatuambia katika Isaya mlango wa 40 mstari wa 29 ya kwamba wale wanaomtegemea Bwana watapata nguvu mpya. Sasa wakati unamtegemea Bwana, inafaa ujue kwamba wakati umechoka, inafaa uite nguvu mpya ya Mungu, lakini usivunjike moyo. Ahitofeli anasema nimfuate, maana kwa sasa Daudi amechoka na amevunjika moyo. Mpendwa, pepo ikishagundua ya kwamba wewe umechoka na umevunjika moyo, mpendwa, hautapita penye uko na vita havitakwisha. Na Mungu ametupea jibu ya kwamba wale wanaomtegemea Bwana watapata nguvu mpya. Haijalishi tumechoka ama hatujachoka, lakini usivunjike moyo. Jambo ni kwamba wakati unasikia kuchoka, kuchoka ni hali ambayo Mungu aliumba iko ndani ya mwanadamu. Na ndio maana maandiko yanatuambia katika Isaya 40:29 ya kwamba wale wanaomtegemea Bwana watapata nguvu mpya. Ni kumaanisha nguvu ya kwanza inaweza kupungua, unaweza kuanza na nguvu na nguvu ipungue. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wanaomtegemea Bwana watapata nguvu mpya. Ni kumaanisha kuna nguvu baada ya nguvu.
Na nguvu baada ya nguvu inapatikana baada ya mimi na wewe kubaki kumtegemea Bwana. Daudi hakuvunjika moyo. Daudi hakuvunjika moyo wala hakuonyesha wafuasi wake ya kwamba amechoka. Aliendelea kumtegemea Bwana. Wakati maadui wanapanga, yeye alikuwa anamtegemea Bwana. Nataka mpendwa, ukaweze kuamini siku ya leo ya kwamba wewe, Mungu ambaye amekuita, Mungu ambaye ameniita, ako na nguvu mpya kwa ajili ya wale wanaomtegemea. Wakati tunamtegemea, usivunjike moyo na usichoke kuendelea, maana nguvu mpya Mungu mwenyewe anapeana, na anapeana kwa watu ambao hawajafunjika moyo, watu ambao hawawezi kukata tamaa, watu ambao wamechoka lakini hawakati tamaa. Wakichoka wanakuwa na nguvu ya kumuita Mungu. Wapendwa, Mungu wetu anatupea nguvu mpya. Usiruhusu adui akatambua ya kwamba umechoka na umevunjika moyo, maana nguvu zetu ni nguvu za roho, wala sio nguvu za mwili. Mungu wa Israeli awabariki. Majina yangu naitwa Apostle Nicodemus. Amini neno hili wapendwa, nguvu mpya Mungu ako naye. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.